Siku zote unaambiwa ukifanya jambo fanya kiasi, usifanye mpaka uvuruge. Na leo hii tumejionea jambo ambalo kiukweli kabisa kila mtu ameweza kushangaa kwa namna yake. Kwa nini Zari the Boss Lady afanye hivi? Ni nini ambacho kimemtuma Zari afanye hivi? Basi this is too much. Watu wanasema Zari amevuka mipaka, Zari amefanya too much. Of course tumejionea mambo mbalimbali na tunazidi kujionea mambo mbalimbali kupitia ukurasa wa Instagram wa Zari the Boss Lady, na kwa sasa hivi amekuwa ni active sana kwa sababu mara kwa mara anaingia Instagram, ataposti video, ataposti picha mbalimbali, na kama ambavyo unajua bado hili ni wiki la birthday ya Zari the Boss Lady, hivyo bado anazidi kusherehekea yeye pamoja na familia yake, na kama ambavyo unajua Zari anapatana sana na familia yake. Familia ya Zari ndio watu wa karibu sana wa Zari the Boss Lady. Kuna Nillan, kuna Tiffah, ndio watu ambao wanapostiwa sana kupitia ukurasa wa Instagram wa Zari the Boss Lady. Inakuwa ni vigumu sana wiki moja ipite hujamuona Tiffah wala Nillan kwenye ukurasa wa Zari the Boss Lady wa Instagram. Lakini leo hii kuna jambo ambalo amelifanya na watu wamesema, bwana Zari upunguze kufanya hivi, sio vizuri, haipendezi na wala haijengi mazingira mazuri kwa watoto. Zari ni mtu ambaye mara kwa mara anajali sana watoto wake wakuwe katika maadili mema, lakini pia wakuwe katika mazingira mazuri. Ndio maana Zari anakuwa karibu sana na hawa watoto. Na malezi ya mama ndio malezi mazuri sana, kwa sababu at the end of the time tabia ya mtoto ya ukubwani inatokana na yale malezi ambayo amelelewa kutoka utotoni. Na Zari the Boss Lady ana play part kubwa kabisa katika watoto wake kuhakikisha kwamba wanakuwa katika malezi mazuri, malezi ya heshima, malezi ya nidhamu. Sasa moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram toka siku ya jana kuna hizi video ambazo Zari ameweza kuziposti, na hizo video ndo zimemuingiza Zari kwenye mtego mkubwa sana wa Tanzania na kuanza kumponda Zari the Boss Lady. Mimi ni Hansi David HD. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, bofya hilo neno la subscribe huku unaendelea kusikiliza habari hii na uweze kujua ni nini ambacho Zari amekifanya. Zari kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya jana ameposti video akiwa na Nillan wanasikiliza wimbo mzuri kabisa, lakini pale inaonekana kuna jambo ambalo ni la tofauti kidogo ambalo Zari amelifanya kwa Nillan, kama ambavyo unaiona kwenye hiyo video inaonekana amemkisi Nillan mdomoni. Hili jambo si mara ya kwanza Zari kufanya hivi, ni jambo ambalo amelifanya kwa kujirudia from kitambo sana, kutoka muda mrefu sana Zari amekuwa akifanya hivi, lakini Watanzania na watu mbalimbali ambao wanamfuatilia Zari wakasema hii si nzuri kwa mtoto. Mtoto ukitaka kumkisi basi mkisi kwenye paji la uso, lakini pia kama sio paji la uso basi mkisi kwenye mashavu, lakini kisi za midomoni watu wengi sana wanasema hapana, kwa watoto wadogo si nzuri, kwa watoto wadogo hairuhusiwi. Sasa hapa kuna comments mbalimbali ambazo zimepatikana, watu wengi wameongelea hili jambo la Zari kumkisi au kumbusu Nillan kwenye mdomo. Hili jambo watu wengi sana hawajapendezewa nalo, na page mbalimbali za Instagram wamechukua hii video na kucomment vibaya kuhusiana kwa nini Zari anafanya hivi, kwa sababu mtoto hapa kuna vitu atakuwa anajifunza, na huyu mtoto kadri ambavyo anazidi kukua, kuna vitu ambavyo atazidi kugundua kwamba hapana, mama hapa ilikuwa sio jambo zuri. Of course kwa sasa hivi haelewi chochote, lakini kwa mbeleni inakuwa si jambo zuri mtoto kukumbuka ameshawahi kufanya hiki kitu na mama yake. Na hili ni jambo ambalo kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba ni sawa, lakini kuna baadhi ya watu wanahisi hapana, hili si sawa, hii issue si sawa, kisi ya lips si sawa kwa mtoto. Watu wanahisi hivyo, lakini mimi hapa nimekuletea hii habari uweze ukaitazama video kwa makini kabisa hiyo ya Zari the Boss Lady akiwa na Nillan. Watu wanasema Zari ungemkisi kwenye shavu, ungemkisi kwenye paji la uso, ungemkisi kwenye kipanda uso, basi ingekuwa ni vizuri zaidi kuliko alivyomkisi hapo kwenye lips. Mimi sina maneno mengi sana ya kuongea, lakini kama ambavyo unajua Instagram wameweza kuongea maneno mengi sana Kuna wengine wamemtukana Zari, kuna wengine wamemshauri Zari the Boss Lady, lakini kuna wengine wamesaidi na Zari the Boss Lady, wamesema hapana, kwa sababu ni mtoto haina madhara yoyote, kwa sababu ni mtoto Nillan. Hili ni jambo la kizungu zaidi. Kitu ambacho Zari amekifanya ni jambo la kizungu zaidi, Watanzania hatuwezi kuelewa. Basi hapo chini ni kuruhusu wewe uweze ukatoa komenti yako yoyote baada ya kuitazama hii video. Unahisi ni jambo sahihi ambalo Zari amelifanya au unahisi angepunguza kidogo au angebadilisha maeneo ya kukisi mtoto? Nikuombe sana hapo chini uweze ukatoa komenti yako. Naitwa Hansi David HD na hii hapa ni chaneli yako pendwa kabisa ambayo inakuletea habari pamoja na matukio mbalimbali. Cha muhimu zaidi uweze ukawa karibu na sisi, tunakurushia habari kila kukicha, kila sana, habari za kuburudisha haswa. Asante sana na nikutakie asubuhi njema kabisa, uwe na siku njema na karibu tena wakati mwingine.